Ndiyo maana tuko mahali hapa, na nashukuru kwa maana Mungu hiyo swali anauliza ni kwetu tunaoamini, na hii ni swali ambayo inastahili tujijenge na tujirekebishe, kwa maana inaonyesha kama waamini Mungu ndio ametutendea, but sisi pia hatumtendei. Heshima ya Mungu iko wapi kwetu sisi kama waamini na Wakristo ulimwenguni kote? Inastahili tumuheshimu Mungu, inastahili tumwabudu Mungu kwa heshima, kama vile Kaini na Abel. Ukisoma Mwanzo 4 unaona pale kuna wawili ambao walienda na heshima zao kwa Mungu. Na heshima ya Abeli Biblia inatuambia ilikubalika, kwa maana Abeli alipoenda kwa Mungu, Abeli alienda kwa Mungu kama Mungu Baba, na akajua vyote alivyo nazo yeye Abeli ni za Mungu. Chote alichokuwa nacho Abeli, zile vinono alimtolea Mungu, zile ambazo aliona zinapendeza Mungu ndizo alibeba. Neno hili ambalo Bwana anatuuliza sisi ambao tunamwamini na hasa tunaoitwa Wakristo, ni neno ambalo inapaswa tuangalie misingi ya wokovu, misingi ya imani yetu. Tumwabudu Mungu kwa kumcha yeye na vyote tulivyo navyo.
Thank you. This is unaongea kuhusu ni vyema kumpa Mungu heshima katika ibada. Na hebu nikuulize, heshima hii ni kupitia maneno pekee ama ni kupitia kwa vitendo? Sababu umeongea kuhusu Mwanzo 4:4, maandiko nasema Abeli alimtolea sadaka Mungu katika mifugo yake na wale walikuwa wamenona, na maandiko nasema akapata kibali mbele za Bwana. Kwa hivyo namaanisha kwamba heshima hii katikati yetu na Mungu iko kwa vitendo, haiko kwa maneno.
Heshima ambayo Mungu wetu anastahili ni chochote unafanya kama Mkristo kitukuze Mungu, sifa na utukufu zimregee Mungu muumba wa yote. Na heshima ambayo Mungu anastahili kupewa ni heshima ya kumaanisha. Ikiwa unaabudu Mungu inastahili umaanishe. Ukisoma Danieli unaona Danieli hata licha ya changamoto zote zilimpata. Ukisoma Danieli 6 unaona Danieli alimaanisha kuishia Mungu, na unaona finally Danieli alipata ushindi, kwa maana ye aliheshimu Mungu na hakuwa na mtazamo kando mwingine. Kwa hiyo kitabu ya Danieli pia utaona Meshach, Shadrach na Abednego waliokuwa na heshima kwa Mungu wakasema hawatasujudu miungu mingine. What a mighty God we serve. Wakaamua kuishia Mungu, na walipoishia Mungu, kama vile tumeulizwa heshima yetu kwa Mungu iko wapi? Inamaanisha when you honor God, God himself will honor you also. So the honor of God is a two-way. For a believer to honor God, when you honor God with what you have, God automatically will honor you. And to my understanding, honoring God, it means you are starting somewhere and God will pick you also to take you to his completion, because God begins and God is the finisher. Mungu wetu akianzisha jambo analimalizia. Ukiona Meshach, Shadrach na Abednego jinsi walipomfurahia Mungu, wakaazimia kumheshimu Mungu, walimheshimu Mungu hata kwa ile tanuru ya moto, na ushindi wao ulipatikana. Maana Mungu wetu unapompa heshima, heshima yake ukufunika, heshima yake ukufuata, heshima yake umeta malaki juu yako. Ndiyo maana maandiko yanatuambia, mtazamaji wetu, unapomheshimu Mungu, heshima ya Mungu ukufunika. Kwa ule moto, ukisikiza story ya Meshach, Shadrach na Abednego, unaona kulionekana mtu wa nne ndani ya moto. Inamaanisha Mungu mwenyewe alijitwalia utukufu kwa heshima waliompa, naye akajidhihirisha, akaonekana kama Mungu.
Namaanisha nini? Nasema unapomheshimu Mungu, Mungu naye ukutwika heshima yake juu yako.
Our viewers, maybe you are joining us for the first time. Remember, we are here on Ebenezer Studios discussing about where is the honor of God. And that is our big question tonight. Where is the honor of God? And that's why we have our guests tonight that are digging deep into this to educate us and understand the position of God in our life. So to our second guest, how, according to the question that man of God has brought to us, what do you think inachangia ile heshima ya Mungu kupotea katikati yetu kama Wakristo?
Kwangu mimi, jinsi ninavyoelewa hilo swali la mtumishi wa Mungu, anatuuliza ya kwamba heshima ya Mungu iko wapi? Mimi kwangu mimi naielewa hiyo swali hivi. Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi. Mwenyezi Mungu akatuweka, tuko na shughuli zetu za kila siku. Unaamka kila siku ukiwa mzima na ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunatoka kwenda katika shughuli zetu za kila siku. Ametupa uzima na uhai na afya tele. Kwa hivyo, kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu ni vyema unapotoka kuelekea kwenye shughuli zako za kila siku, niseme ni kazi, umeajiriwa mahali, wewe ni mwanabiashara, wewe ni fama, naona ya kwamba heshima ya Mwenyezi Mungu itakuja ukitoa sadaka, kwa mfano tithe. Kuna tithe, kuna offerings. Hizo zote ni njia moja ya kumheshimu Mungu. Mimi kwangu mimi najua ya kwamba wakati Mungu aliposema ya kwamba ni sehemu yake ya 10 peke yake yako anahitaji kutoka kwa mshahara wako, ni vyema utii Mwenyezi Mungu kwa hiyo njia. Maanake ukimtii kuna mambo mingi utayapokea. Kuna promotions utapokea, kuna milango zitafunguka, milango mingi. Hautakosa chakula, ghala yako itafurika. Kwa hivyo tumheshimu Mwenyezi Mungu kwa matoleo. Amina.
I really like our second guest is talking about first, you ought to be obedient to God for you to honor him. You can't honor somebody you cannot obey. I like Job 36:11. The Bible says, if you obey and honor him, this is God, you shall spend your days in prosperity and your years in honor. This is to say that you must first obey God, and after obeying God, then next round you honor him. I like, and I want to echo what the man of God, Prophet MK, will tell us on this particular altar, that obedience is key. If you are not obedient towards God, then you can't receive anything from God. You can't move in the spirit. Now, to our third guest, kindly tell us your names, where you're coming from, and what is your take as far as this particular question, God's honor, is concerned. Welcome.
Thank you. My name is Evangelist Daniel Msao. Niko hapa katika studio hii ya Ebenezer TV. Na katika hili neno ambao mtumishi wa Mungu anasema, Mungu anauliza heshima yake iko wapi? Tukiangalia sana wakati mwingine kwa mwanadamu tunakimbiza yale ambaye tutashiba nayo katika mioyo yetu, yale ambaye tutafurahia. Lakini wakati mwingine unakuja unakuta wakati tunayakimbiza ama wakati tunayachimbia, tunasahau Mungu anataka nini. Na wakati tumepoteza tunaanza kuwaza ni kama hatupendi. Si kwamba hatupendi, ni vile njia yake hatujaifuata vile inavyostahili. Juu ukiangalia Zaburi 111 mstari wa 10 ambao inaelezea kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Ukishajua ukishapata ile hekima ya kutembea na Mungu, kuna vitu utaanza kuziweka ndani yako na kuna vitu utaanza kuziweka mbali na wewe. Tukianzia kuishi kwako, kufanya kwako, kutembea kwako, utaanza kutafuta namna ya kufanya hizo vitu, maana umeanza kumjua unayemuita Mungu baba yako ni nani, na anaoyapenda ni yapi, na njia za kumfikia Bwana ni zipi. Ukishaanza kupata hiyo akili, unaanza kumkaribia Mungu. Wakati mwingine hatutafuti hizo akili za kumkaribia Mungu, tunatamani yale ambaye yatafurahisha mioyo yetu. Na wakati huo tunatamani yale yatafurahisha mioyo yetu, hapo ndipo tunaenda mbali na Mungu. Unakuta nahitaji kama kitu kama gari, nahitaji kama plot. Lakini wakati nasimama na kutoa fungu la kumi, sitoi kwa kumuonyesha Mungu moyo. Natoa kwa kumuonyesha nahitaji baraka za mali na fedha. Ukishaanza kuwaza unahitaji kufanya haya ili kutimiza yale Mungu anataka. Yale mengine ya kufanya kutoka kwa Mungu kufanya kwako hautaulizana nayo. Maana anasema yule mkamilifu wangu nitamtendea mema. Anaangalia moyo. Sisi tunaangalia vitu ambazo atatupea. So tunapungua kumtumikia vile inavyostahili. Akikosa kukupa ama ikawie, kama vile neno inasema katika kitabu cha Methali ambao inasema jambo ikikawia ambao umeahidiwa, moyo usononeka. Moyo unaanza kusononeka na unaanza kutoka kwa Mungu. Hapo ndipo Mungu anauliza heshima yangu iko wapi? Maana tunawaza kile ambacho tunafaa kupokea. Lakini Bible inasema wakati tutavumilia mpaka mwisho, hapo ndipo tutapokea kile cha muhimu. Ukiangalia Bible vile inasema katika kitabu cha Mhubiri chapter 2, ukisoma yote, hapo ndipo Mhubiri anasema it is a vanity. Kwa nini? Alikuja kukusudia na kusoma hizi vitu na kuchunguza kupitia hekima yake, akaona baada ya kupata hizi vitu vyote bado kuna kusumbuka, bado kuna kuhitaji Mungu. Na kuhitaji Mungu ni kuweka ule msingi wako katika Bwana. Maana hata ukipata hizo vitu zote ambazo unaziangalia kama mwanadamu, utaanza kuwaza baada ya kufa kuna maisha, nitaenda wapi? Namshukuru Mungu kwa maana tutayaangalia yale ambao yanampa Mungu heshima, si yale yanatupa heshima. Maana yeye anasema ukinitukuza nitakutukuza, ukiniheshimu nitakuheshimisha. Usiangalie kile ambacho unamfanyia ili akufanyie. Wewe angalia kile unafanya, unafanya kwa njia gani. Hapo ndipo heshima ya Mungu inaingililia. Ukiangalia Daudi wakati anaambiwa na watu wakiwasifu akiwa na Sauli, Daudi aliangalia akaona katika hizi sifa zenye napewa za nimefanya 10,000 mwingine 1,000 zinaleta utengano wangu na Mungu. Ndiyo hapo ukiangalia uandui wake unaingililia katika yeye na Sauli. Lakini akakuja kurealize nikikaa katika Mungu na kutengana na haya nitapokea mengi kuliko hii. So nashukuru kwa hiyo neno. Mungu atuongoze zaidi.
Wow. I really love that. Viewers, hope you are getting us loud and clear here on Ebenezer TV. Maybe you are joining us for the first time. Remember, we are here discussing a very important question, and that is, where is the honor of God? You will find that we are doing so much, but we are forgetting that all glory and honor belongs to God. And that is the question that man of God has brought to us tonight. Where is the honor of God? I like what our guest is telling us, that God looks at the heart to reward a man.
God does not look at the outward, he looks at the inside. Remember, as the word of God is the spirit to our soul. So wherever you are, you need the word of God as a manual to guide us in everything we do. Let us not do anything outside the word of God. Remember, we are serving a very jealousy God. He said, if you fail to worship me, I will raise stones to worship. Why should we wait for God to raise stone? Where is his honor? He deserves to be worshipped. He deserves all the honor and all the glory. And maybe if you can just ask our sister, maybe tell us some of the things that we do that really indicates that there is no honor for God.
Okay. There are some things that we do as Christians. You find that as a Christian, you are supposed to go to fellowship with your fellow friends or fellow brethren in church. At times you are told to do few things in church. You'll find that you are disobedient. You will not do them. At times we are told to come. Thank you. At times you are told to be in God's presence, that is in church. To say, for example, we are supposed to enter here at exactly 6 or 6:30 or 7, but we dishonor that. That is disobedient. So you'll find so many things that happens among us that we are doing us as Christians will despise us, yeah? Moving or getting ourselves, yeah, near God. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa siku ya leo, manake kuna mengi niseme hivi. Kwa mfano sisi, mimi ni mtendakazi kanisani mwa Mungu. Yafaa nitende kazi kwa ukamilifu, kwa uaminifu na kukuwa faithful. Amen. So things like those ones can draw me away from my God. Disobedience in God's altar can draw me away from God. At times reading the word, I'm tired, I cannot read the word. I need to go to bed, I'm supposed to read the word, I'm supposed to pray, but you'll find that I'm just there, reluctant. I cannot read the word, I cannot pray. You know, you're supposed to pray, read the word, meditate in it, and understand what God wants us to do. Amen.
Amen. This is powerful. Obedience and honor towards God as far as the altar service is concerned. I like the context of giving. Malachi chapter 3 is talking about the reference towards God in terms of giving. Now, I like all the Bible says that where the treasure of a man is, the heart follows. Where is your treasure tonight? Where have you treasured your things? Where have you treasured your life? Because the Bible clearly states where the treasure of a man is, now the heart follows. For us, it is not God that God has a need of something else. The Bible says in the book of Psalms that 1,000 cattle on the mountain belongs to God. God has everything. It is all just intimacy. God is looking actually in our lives for us to relate with Him. Now to our first guest, kindly Evangelist Samson Mutunga. Hebu tueleze kuna faida ama fidia gani wakati watu wanamheshimu Mungu kupitia zile vitu wamepata, like people like things like salaries, their monies, you know, their incomes, you know, so on and so forth. Kuna hii kitu inaleta uhusiano wa aina gani katikati ya waaminio na Mungu wanapomwabudu na kumheshimu na zile vitu anawapatia kama Mungu Baba?
Asante. Tunapomwabudu Mungu kwa vyote ambazo ametupea, kitu ya kwanza tukiangalia kwa maandiko, Ibrahimu wakati alienda kumtolea Mungu dhabihu, Ibrahimu alikuwa ameamua kumtoa mwanae wa pekee. Na Mungu alipoona heshima na uaminifu wa Ibrahimu kwake kama Mungu, aliprovide sadaka pale na ikatolewa. Watu wa Mungu mnaotutazama kwa Ebeneza TV, himizo yangu ni kwamba tunapopokea kwa Mungu na sisi tuwe watu wa shukrani kwa Mungu, kumshukuru Mungu kwa chochote tunachopata. Kama umeajiriwa, angalia matoleo yako, dhabihu zako ziambatane vile neno linavyosema. Kama ni fungu la 10, kama ni 10%, usimdanganye Mungu kama Anania na Safira, ukampa Mungu sadaka ambayo haijatimia. Hiyo inakuwa ni sadaka. Ukiangalia neno la Mungu katika mambo ya Walawi inasema 22:20, sadaka ambayo iko na ulemavu usiitoe mbele za Mungu. Hiyo ni kumaanisha kwamba kama umebarikiwa, mtolee Mungu kinachostahili kuwa kwake na kinachostahili kumpa sifa na utukufu. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu anayetutendea kwa ukamilifu. Nawe mtende Mungu kwa ukamilifu ili kuongezeka kwako kutokane na Mungu.
That is very true. I like how our guests are answering this question, and we believe God is in it. So I want us to watch the screens of our television and listen to what man of God said concerning this big question tonight. Where is the honor of God? So let us listen to what man of God said.
Your heart always puts God. Your heart always puts God first. Things. In everything you are, everything you have, when your heart acknowledges God number one, that is honor to God. Bless, we have just read right now. The Bible talks about God's honor as our Father, as our Master, His reference, His name. Where is he? And he gives an example that you people keep on giving me divide, substandard worship. You people continue giving God substandard worship, something that does not cost us anything. My people continue to give me lame worship, wild worship, lame worship. As the Bible call it blemish. Blemish means something that is not complete, something that is not the right one, that is not worthy. Like the sacrifices that were mentioned here. Those, whatever you are giving to God, if it is not the right one, if it is not the correct one, the permitted one by the Bible, if it is not, yes, there is no honor.
Amen. I like how the servant of God is posting that particular concept. Now, there are consequences when we don't offer the best offering or rather sacrifice unto the Lord. The way our brothers just told us, Samson Mtunga, evangelist, how when you give God, lame and sick sacrifices, what follows? Tonight, our viewers, it is your obligation that you must honor the Lord well as far as giving the best is concerned. And I really like all the servant of God has been teaching from this particular altar. God deserves the best. You know, God deserves the best of everything you have in your life.
And I know Jesus is going to bless us mightily. Now, to our third guest, kindly, even Evangelist Daniel, hebu tueleze kulingana na mtumishi wa Mungu vile anasema kwa hiyo clip kwamba kuna consequences na Mungu anataka apewe the best. Hebu tueleze wakati hatumtumikii Mungu na the best, what happens in our lives?
Thank you. Wakati mwingine ukiwa unamtumikia Mungu na kuna ile sheria ametoa ili ufuate katika mafanikio, katika njia yako ili ikamilike kumuona Mungu na kufurahia wema wa Mungu. Kitu cha kwanza ni ukuwe mtu wa kutii ili utembee na Mungu. Ukishasikia kutoka kwa mtumishi, ukishasoma Bible ikuelekeze, unaanza kushika ule ufahamu wa ni njia gani utatembea. Hapo ndipo unaanza kuona upande wa kutereza pia. Juu usipoona upande wa kutereza, utaanza kuwaza upande wa kusimama. Na ukiwaza upande wa kusimama wa kutereza utapotea. Lakini ukiangalia hizi pande zote utaona ukweli na utajua ni wapi unafaa kusimama. Ndiyo Mungu anasema hakuna chochote kitaingia katika ufalme wake ambacho ni kinyonge. Kwa nini anasema hivyo? Maana ametupa sheria ili tufuate. Ametupa kila njia yote ya kuishika ili tufanikiwe. Ukimwangalia Abrahamu, kuna ile njia alipewa na Mungu. Akamwambia, ukienda katika njia za unyofu nitakufanikisha kwa kila jambo. Ukiangalia kitabu cha Joshua chapter 1, hapo Musa anamwambia ukilishika hili neno na utembee nayo. Na Mungu akamhakikishia hakuna jambo itasimama na hakuna yoyote atasimama mbele yako ukishika sheria za Bwana. Na usiposhika hizi sheria ndizo zinaleta kuanguka, ambako unaanza na kuona Mungu ni kama hayupo. Na ukishaanza kuona Mungu hayupo, ile uoga wa kumtetemekea Mungu unaanza kupotea. Unaanza kuona kuenda popote unastahili. Unaanza kuona kusema chochote kinastahili. Unaanza kuona hata kuwaza chochote sawa na wewe. But ukishaangalia na kumuwaza Mungu katika yote ambao amekupa kama sheria katika kitabu chake ambacho amekiita Bible, unaanza kupata mwangaza ambaye ndiyo Daudi anauita nuru katika miguu yake. Hautapotea, hautaanguka, hata mawimbi yakitokea utakuwa imara, maana neno la Mungu imekuweka imara. Saa zingine tunafuata yale tutapokea. Kwa kila mwanadamu ako na hamu ya kupokea. Lakini ukishachunguza Mungu zaidi, anasema atatufanya zaidi ya yale tunatarajia na yale tunawaza. So nashukuru sana kwa hii nafasi, nikiomba tuangalie zaidi zote, kile ambacho utapokea na kile Mungu atapokea kutoka kwako. Maana tunatazama kile tutapokea kutoka kwa Mungu, hatuangalii ni vipi atapokea kutoka kwetu. Maana tukiambiwa wakati mwingine tenda katika njia hii, tunaanza kuona ni kama tunateswa, ni kama tunakosewa. Vumilia kwa hii kitu, utaona Mungu. Unaanza kuona ni vingumu. Na hapo ndipo kunatokea ule shetani ambaye Yesu Kristo anasema waliyepokea neno walipokea na shetani akaimba, ambaye ni wale walipokea kwa furaha. Tukipokea kwa ule moyo wa kutumaini Mungu, ataweka hiki kitu ndani yetu na katika mioyo yetu ataweka mizizi ya neno lake, tutafanikiwa. Na hapo ndipo tutaanza kutazama mbinguni, na hapo ndipo tutaanza kuona umuhimu wa Mungu ni nini. Maana zile vitu ambavyo tunaziangalia kama wanadamu saa zingine si zile Mungu anaangalia kwetu. Mungu anaangalia tumtukuze, tumtumikie kwa mioyo. Maana kile chochote tunamletea ni yeye ametupa tu. Lakini zaidi ya yale atatufanyia, zaidi ya yale atatutendea. Nashukuru.
That is very powerful. Maybe to our evangelist Samson, Hebu tuelezee madhara ya kutomheshimu Mungu.
Asante. Madhara ya kutomheshimu Mungu yapo. Mungu hututendea, na usipomheshimu Mungu, madhara number 1 huwa hakuna kuongezeka. Unakaa mahali pamoja na usongi. Hiyo kwa kilugha ya Kimombo inaitangwa stagnation. Unabaki tu mahali pamoja, unabaki tu mtu, wewe unaonekana ni Mkristo, yaweza kuwa unatembea umebeba Biblia, lakini haujisaidii maana hautii lile neno na umheshimu Mungu. Kwa hivyo madhara ya kutomheshimu Mungu ni mengi sana, hata yanaweza leta hata kifo. Na kifo ya Mkristo ni mara mbili. Unaweza kufa kifo ya kawaida ama ukafa kifo tu ukawa wewe ni Mkristo jina, hata kujiombea uwezi. Unaweza ukakufa ikawa hata uwezi kutamka baraka kwa mtoto wako, na wewe unaitwa Mkristo. Mkristo kuepuka ama kupata madhara ni kutotii neno la Mungu. Na madhara ya kutotii neno la Mungu yana uchungu mwingi sana. Kwa hivyo mimi ningehimiza Wakristo tushike neno la Mungu kama njia. Juu neno la Mungu ndio linatuonyesha kule tunaelekea na linatuonyesha pia kule Mungu ametutoa. Wana wa Israeli, kumbuka ukisoma kwa Biblia unaona wana wa Israeli walitolewa mikononi mwa wateka wao. Na waliposonga wakaasi wana wa Israeli, isipokuwa Joshua na Caleb, wengi waliangamia na kifo za kawaida kwa kutotii. Kwa hivyo kutotii neno la Mungu kuna madhara makubwa ambayo yanaweza lete kifo na hata kusimama mahali pamoja ambapo wewe ni Mkristo auendelee kwa kutotii.
That is very true. And that's why man of God will always tell us this way, and I will quote, that partial obedience is total disobedience. Viewers, it doesn't matter you are worshiping God the way you are worshiping God. If you are not doing it from your heart, that is total disobedience. If you are giving your tithes not as 10%, that is total disobedience. And that's why man of God is asking tonight, where is the honor of God? If it is not written in the Bible, forget about it. Yes, viewers, that is it. Now, ma'am, what are some of the consequences of not honoring God? What are some of the consequences, ama ni madhara yapi tusipomheshimu Mungu?
Madhara yapo mengi. Dhara ya kwanza, kama hautamheshimu Mungu, Mungu atakaa mbali nawe. Kwa sababu anasema ya kwamba tumtafute kwa uaminifu na kwa ukweli. Kwa hivyo tukimtafuta Mungu kwa ukweli na kwa uaminifu, atakaa pamoja nasi. Madhara yataenda mbali, yatapotea. Kwa hivyo tumheshimu Mungu kwa ukweli na haki.
That is very true. So I want us to watch the screens of our television and see what man of God told about us, some of the consequences if we don't honor God. So let us watch our screens and listen.
God will look at how we are doing. God will look at how we are doing what we are doing, especially to Him, and determine whether that action has honor or has no honor. God will look at that action, the attitude behind it, the reason behind it, how you are doing it, especially to Him. Is it according to the word? Does it have reference, fear of Him? Say, the moment we do not honor God, we give room, not even for Satan, all manner of negativity Even without Satan, those foolish things, they begin to follow us. Let me tell you, for Satan to follow a believer, it's easy. It's not easy. It is us who open doors for the enemy. The moment we refuse to honor God, to honor him with reverence, the moment we refuse to do what he says, it automatically means we have no connection with God. Therefore, what happens when Satan is seated there in the spiritual realms? He will see us come to him.
Na
Us going to Satan, when we fail to go where God is, it means we automatically go where Satan is.
Mungu yupo.
I'm not saying Satan will come to us. I mean, us going where Satan is.
Sisi
If you fail to visit God, it is a visit to Satan. Let me put it very clear. The moment unakataa kuheshimu Mungu is an automatic honor to Satan.
unapokosa kumheshimu Mungu, basi unamheshimu shetani moja kwa moja.
Let's agree on this. The moment you fail to tremble before God, to honor him, and before him, do what he says and do it correct. If you don't do that, it's an automatic honor to Satan. Now God is asking, where is my honor?
Mungu.
Where is my reference?
A statement from the servant of God. Dishonor towards God opens doors to the enemy. This is to tell you, dishonor towards God attracts closed doors. Do you want to walk? I'm sorry. Do you want to walk in open doors? You need to honor God. And let me say this, you can't honor God in your generation and remain irrelevant. This is to tell you, when you honor God, God will honor you before your generation. Now, I want to say this. John 3:27, the Bible says, a man can receive nothing unless it has been given to him by God. These times, men are running helter-skelter for things. We came to tell you tonight that whatever thing you need, it is in the hands of God. You can't serve God faithfully and the Lord overlook you in your times. Now, I want us to pray with the man of God. Remember, prayer is one of the most powerful forces on earth. I want us to pray with the servant of God, Prophet M.K. Lazarus, and I know your life will change. Remember, don't forget, the context today is about honoring God. The revelation you are going to move in as a believer will determine the reverence you have towards God. Let us pray with the man of God globally, and our lives will never be the same again in Jesus' name.
One question, my brother. Are you conscious of judgment? Are you conscious of judgment? Those who are conscious of judgment, they are careful what they say and they are careful what they do. It's a high time we ask God for grace to be like Jesus. Matthew 14, verse 13, downwards, the Bible says what? And Jesus saw, and he was moved with compassion. And then he acted with love. Today, where are men and women of compassion? Those who will see, and even if they have no potential, they will take it to God in prayer. They will be asking, Lord, what can I do? Give me grace to help. Look at the house of God.
Look at the society. Look at the needy. Look at people. What is happening in the world? What is your position, my viewer? What is your position today? Are you conscious of judgment? Because God does not have hand except your hand. God is not seeing now except by our eyes. Be like Jesus in your heart in the name of Jesus Christ. I pray God to give you grace to be like Jesus in the name of Jesus Christ. Be like Jesus in the name of Jesus. Are you conscious of judgment? Your eyes be opened up. Your eyes be opened up in the name of Jesus. It's your time to rise up and stand on the gap. Receive that grace in the name of Jesus Christ. Receive that grace in the name of Jesus. Receive that grace in the name of Jesus. Receive that grace in the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Are you sick in the body? Are you in pain? Is someone lost? What is happening? I speak God's intervention in the name of Jesus Christ. God's intervention in the name of Jesus. God's intervention in the name of Jesus. Somebody touch me. Somebody touch me. Somebody touch my soul. When I was praying, praying to my Father, somebody touched my soul. Be touched in your blood, in your bones, in your organ. Receive the touch of God. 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 In the name of Jesus. That pain must go. That sickness must go. That bondage must go. Hear the voice of God. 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 In the mighty name of Jesus. Believe now. Believe now. I can sense you are being healed. I can sense you are being delivered. I can sense you are being blessed. I command blessing on you now in the name of Jesus. I command breakthrough now in the name of Jesus. I command victory, victory, victory in the name of Jesus. In Jesus Christ's name we pray. Give thanks to God because after this prayer, you are sending your testimony. After this prayer, you are sending your testimony. In Jesus' name we pray. Let us be standing.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. To our guests, thank you so much for coming forward to share and to enlighten people about this Big question tonight that where is the honor of God? And I believe viewers, you've been answered. And from today, you are going to take a step of honoring God with your strength, with your body, soul, mind, and spirit. And I believe your life will never be the same again. So we have come to the end of our show tonight. We want to leave you in faith. And I believe next time, same time, same place, we are going to meet you in the same spirit. So viewers, this is the end of our show tonight. Remember, this program only happens on Ebenezer TV. It is well. God bless you. Till next time.